Utaratibu wa kwanza baada ya kupokea mbegu ni kufanya kipimo tunakiita semen analysis, ambapo kwa kipimo hicho kuna paramita za ubora wa mbegu ambao tunabidi kuiangalia kupitia microscope. Tunaita darubini tafiti, ambazo inakuwa rahisi sisi kuangalia seli za kiume zina ubora kiasi gani, lakini pia ile sample tulioletewa ambayo ni mbegu za kiume ndani ya manii zipo kiasi gani, lakini pia ujazo ni kiasi gani. pH, kuna paramita inaitwa pH ambayo ni hali ya acid na base. Je, ipo kiasi gani? Kwa hiyo vile vitu tunaviangalia, lakini pia ndani ya darubini tafiti tunaweza tukaona kama huyu mtu alikuwa ana infection. Kwa hiyo tutaweza tukaona, kwa kuwa kwa kutumia darubini tafiti tunaweza tukaona kila kitu vizuri. Kwa hiyo zile paramita zinaweza kutufanya sisi tuweze kujua je, tunavyoweza kuzihifadhi hizi mbegu ziko kwa hali ipi, zina ubora? Yes. Kwa hiyo kuna procedure tofauti ambazo huwa tunazifanya. Mimi nitapenda kuongelea procedure inaitwa density gradient. Hii ni katika maandalizi ya hizo mbegu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo tunatumia reagent, tunaweza tukaita sio kemikali ambazo zinaweza zikaharibu mbegu, lakini tunazitumia kwa namna ya kimaabara kuweza kuzitofautisha mbegu ambazo sio za ubora na zile ambazo ni bora.
Ndio.
Kwa hiyo katika ile hali ya kufanya hiyo taratibu tunaweza kuondoa mbegu ambazo sio bora, tukabaki na zile ambazo ni bora.